Hapa tunaanza na mzigo wetu unatuonesha bidada. Huyu bidada anaitwa Mwanaicha. Mwanaicha anafoka ile mbaya. Huyu mchizi anaitwa John ananaswa kibao na mshikaji anakuja kumwambia mbona unampiga watu, na yeye anapigwa. Mlinzi anashtuka na anaambiwa simzoee. Oya, terastuli wako mimi naitwa DJ Panado Inzeni, kaa hapo tuliza komwe mwanzo mpaka mwisho wa huu mzigo mzee baba. Haya bwana, filamu yetu inaanza kutuonesha dada mmoja hivi wa kazi anamwagiwa chakula. Ubi mkubwa ni mfanyakazi wa hapa na anaambiwa kwamba ameshindwa kupika kabisa chakula, basi wanamtimua. Leo hii hapa Mwanaicha anashangaa kumuona mdogo wake huyu hapa kumuitaga Ani anakuja zake hapa huko ana huzuni. Kumbe pembeni bwana kulikuwa na mshikaji anaitwa Jay. Huyu mshikaji si unajua kina Jay Melody, ndio mshikaji anambembeleza hivyo, baby naomba nikuvalishe pete. Mwanaicha akasema mdogo wangu sikubali kuvalishwa pete na wewe maskini. Ndio, siwezi kukubali kuvalishwa pete na kaka maskini. Jamani kangalia kalivyo mbilikimu. Hakawezi hata kunivalisha, ndio kipete chenye hichi cha shilingi 200. Oya, mshikaji anashangaa anapiga goti pale, lakini akamwambia atimke. Ila mshikaji hakuelewa akasema sawa, mimi nitarudi. Mshikaji akawa anaondoka zake pale. Hawa wawili ni watoto wa kishua wanaambiwa, basi wanadharau ile mbaya. Leo hii hapa Mwanaicha anashangaa kumuona baba yake. Huyu baba yake anaitwa Chifu Emeka. Akamwambia shikamoo baba. Mzee akauliza mfanyakazi yuko wapi? Basi yeye akasema kwamba ngoja nikuandalie. Mzee kweli anaanza kuipakua diko ile kukata tonge tu ya kwanza. Oya, haelewi hapa. Akaamua tu kunawa na kuondoka zake. Baba, vipi hujalizika na chakula? Mzee akasema ndio, sijalizika na chakula. Mwanaicha anashangaa tu. Anakuja mdogo wake huyu anaitwa Ani. Ani anakaa hapo chini na ananawa. Labda mzee ana stress. Hey, Ani anabugia tonge la kwanza tu. Inasikitisha, chumvi nyingi, yani chakula kieleweki. Akawake anashangaa akasema, dada hujui kupika. Hapa tumwagizie mzee tu hotelini. Basi wakajadili hivyo na akasema basi natakiwa tumwagizie hotelini. Kweli bwana, baada ya muda kidogo kupita, Ani anamletea mzee chakula. Vipi? Sio chakula alichopika dada yako Mnaicha? Ah, sio chenyewe hiki tumeagiza hotelini mzee, wewe kula tu. Mzee anashangaa, vipi tena? Ni matunda tu mzee baba, sio msosi kabisa. Haya, leo hii hapa kuna mshikaji mmoja hivi anaitwa Dubem. Huyu mwamba amekuja kuomba kazi hapa na aliambiwa kwamba atakuja kufanya kazi hapa moja kwa moja. Ila mlinzi huyu anaitwa Uncle John ni mzinguzi, akamwambia, yani wewe umependeza hivi unakuja kufanya kazi za ndani? Oya mshikaji, au ndio left mwanangu, basi sielewi. Basi kabidi akaribishwe mpaka ndani. Mlinzi akamwambia tutakachokutana nacho huko ndani utakoma. Kweli bwana, mshikaji anakuja hapa anamkuta Mwanaicha yuko na bebi wake. Hivi wewe nikwambia una thamani ya kuzungumza na mimi, alafu tumia hata akili wewe ndani na mimi. Basi unaambiwa kwamba mshikaji akashangaa tu mwanaume mwenzake anavyotupiwa matusi. Oh, nimekwambia mshikaji wangu, yani wewe vumilia tu, kitakachokupata huku mimi sipo. Hebu twende nikakuoneshe kwanza jikoni umpikie, na ukichelewesha tu kumpikia utakoma. Basi mshikaji anaenda jikoni, anabadilisha, anavaa apron na anaanza kupiga kazi. Oya, mshikaji anakuja jikoni anakuta makabati meupe, yani hakuna hata kitu kinachoitwa kitunguu. Ina maana humu ndani uwaga wapiki. Mshikaji anafungua friji anakuta hata vinywaji vyenyewe vimeisha kabisa. Da, anabaki anashangaa ndani wanaishije huku. Huku nako tunakutana na Anne anawasiliana na bibi yake, anamwambia usinizoee. Mshikaji akasema nikuletee nini? Oe mpumbavu nini? Nimekwambia uniletee nini? Wakati anataka kukaa akadondosha kiti kwa bahati mbaya. Mshikaji anataka amsaidie kiti ila akamwambia uniache. Mshikaji anaondoka zake anaenda huku kumwambia chakula tayari. Mwanaicha naye anampokea. Hivi wewe una akili? Yaani nani amekuruhusu kuingia humu chumbani kwangu bila ruhusa? Hebu toka rafiki yangu, hebu toka. Ondoka nimekwambia. Mshikaji anasema chakula tayari, chakula nini tayari nini? Basi leo hii hapa mlinzi anakuja kuzungumza na mshikaji. Oya, vipi nini kinaendelea? Mshikaji naye akasema, yani hata mimi sielewi. Akasema ndio hivi, yani watoto wa chifu, yani wakorofi. Mimi nilikwambia toka mwanzo. Yani hawa hutoendana nao kabisa kwa jinsi ninavyokuona. Kwa hiyo ningekusi tu hii kazi achana nayo kabisa. Basi leo hii hapa mshikaji amekuja tena kwa Mwanaicha. Basi mshikaji anabembeleza ile kinoma noma. Akamwambia sikiliza, hebu mwambie afanye usafi kama anataka msamee. Ah, sasa sikiliza. Wanataka nikusamee baby, Sasa sikiliza, kamata mfagio, fagia. Mshikaji kweli bwana akaambiwa aende jikoni. Mshikaji akageuka akasema kama usafi tu mimi niko tayari kufanya. Mshikaji akabaki anashangaa tu pale. Anasema da, wanaume wa siku hizi. Basi yeye huyu mshikaji anazama zake huko rumu, anachukua mfagio na anaanza kufagia. Wakati anafagia hapa, basi kuna huyu chifu akawa anaingia hapa, akamsalimia shikamoo chifu. Chifu akamjibu, lakini akauliza kwa nini unafagia na watoto wa kike wako hapa? Basi watoto wa kike akasema, sasa unajua ni mambo tu ya alikuwa anatusaidia. Jamani, mimi nimeshawasaidia naondoka zangu. Basi mshikaji yeye akawa anaondoka zake. Hawa wawili Wanacheka tu. Haya, leo tena bwana ni mshikaji akukoma bwana. Yaani ni kila siku yeye anatimba tu. Na leo hii hapo Mwanaicha akamwambia, wewe mimi siku ile nikwambia ufanye usafi nitakusamea, sio kama nimekusamea, sijakusamea wala nini. Alafu sikilizeni, nyie kuingilia mahusiano ya watu mnajua ni mabaya. Basi tunaambiwa kwamba na pia akamwambia Mochi sio kumfokea, unamfokeaje? Mochi akasema tena akiendelea siku nyingine nitambutua. Oya, mzigo leo basi unatuleta hapa. Mzee akawa ameletewa matunda nini juisi. Basi muda huo Mwanaicha naye anakuja hapa. Sasa mshikaji amelalamika kwamba Mwanaicha anafanya vibaya wanaume. Mzee akanauliza, ni kweli unachokifanyia wanaume? Wewe utakuja kuolewa kweli mwanangu? Kwa nini una disturb wanaume? Mwanaume kama anakupenda na wewe mpende. Sasa kama umpendi utakuja kupendwa na nani wewe sasa? Muda huo anazungumza mshikaji tu anacheki hapo tabia za bidada kwamba zinakela, yani zinaboa ile mbaya. Na mzee hapa akamwambia usirudie tena kuwatukana wanaume kwa sababu wanaume ndio ambao watakuoa wewe mtoto wa kike, sawa? Basi leo hapa ngoja kumsimulia mdogo wake Ani. Ani akasema ni kweli, acha dharau. Niache dharau kivipi? Ndio, acha dharau. Basi anafikiria hapa Mwanaicha, sema ngoja, kuna kitu nitakifanya. Hata kama nikwambie tu, sisi ni watoto wa kishua, lakini haitakiwi tu tunajibanabana, ujue nini? Inatakiwa tuolewe. Basi leo hii hapa akagundua kwamba mshikaji ndo alimwambia mzee, anakuja kumlalamikia hapa. Hivi wewe utaacha lini umbea? Unapika kama mtoto wa kike na ndio maana unaleta dharau humu ndani. Mshikaji akasema hapana, sileti dharau, lakini najaribu tu kukuweka sawa. Uniweke sawa, wewe ni ndugu yangu. Basi unaambiwa kwamba akafokewa ile kinoma noma. Leo mshikaji anakuja kumcheki mzee yuko busy nini, anamletea matunda hapo na akasema ila hiyo project tunayoifanya mimi naiweza. Mzee akasema unaiweza? Basi tufanye pamoja kama unaiweza. Basi wakawa wanafanya pamoja hapo. Leo hii hapa basi mida mchana wakawa ameitwa hapa. Ameitwa hapa mshikaji Dubem. Dubem amefika akasema wewe kaniletee juice. Mwingine akasema bwana mimi kaniletee maji ya kunywa. Kwa hiyo kaitwa mwingine tena hivyo hivyo. Wewe Dubem kaniletee maji. Basi amechanganyikiwa. Amechelewa kupika hapa, mlinzi anakuja kugonga. Mlinzi anasema ujue njaa inaniuma. Mshikaji akasema ndio nipo nakorofisha oga. Vipi kwani kuna shida gani? Mwamba akasema ina maana bado mpaka sasa hivi. Haya bwana mimi nasubiri maana msosi wako ni mtamu kinoma noma. Leo hii hapa amepika chakula cha watu wawili, mdogo wake na Mnachi. Lakini yeye huyu Mnachi akaondoka zake akamwachia chakula mshikaji Dubem. Dubem akakibeba kile chakula na akasema hebu ngoja nitoke nacho. Basi hapa aliyekula chakula ni Ani. Upande wa pili huku sasa tunakutana na Uncle John. Uncle John anasema jamani, msosi wote wa kwangu jamani. I say ubarikiwe na Mungu akusaidie sana, usije ukafukuzwa kazi hapa I say. Mungu akubariki. Basi anafunua ule msosi ni ubwabwa. Ubwabwa. Oya. Basi anakuja kumwambia hapa mdogo wake Ani kwamba wewe mpango wetu ni mmoja tu, ni kuwapokea wafanyakazi, kuwatesa. Wewe mbona umebadilika? Ani akasema nimebadilika kulingana na matokeo haya. Mzigo unatuleta leo hapa tunakutana na Chifu Odugwa. Chifu Odugwa ni babake na Dubem, afu ni tajiri kinoma noma. Na hapa anatambulishwa huyu mtoto Ani kwamba yeye amesomea hotel management. Mwanangu anaitwa Chifu Odugwa. Huyu ndio chifu ambaye ni kiongozi wetu. Basi karibu sana chifu. Chifu akasema sawa, ninashukuru kufahamu mtoto mzuri. Sawa chifu, vipi nikawaandalie nini? Basi hana haja ya kutuandalia, sikiliza. Hapa kuna mpishi mmoja anaitwa Dubem. Dubem, Dubem. We, Dubem yuko wapi? Basi mzee akaita Dubem. Dubem yuko huku nje amejificha, anaogopa babake asije akamuona. Basi mlinzi anakuja huku kumwambia babake kwamba Dubem ameenda huko sokoni, kwa hiyo atachelewa kurudi. Mzee akasema wai ameenda sokoni tena wakati mimi nilikuja na mgeni. Basi anakuja hapa kumwambia oya chief, tuondoke zetu tukale mgawani, hapa hakuna chakula. Dubem mwenyewe hayupo. Mlinzi akawa anamwambia sasa Dubem, mbona unajificha ficha? Mshikaji akasema hamna, unajua kwa nini kila mtu ajue kama anajua kupika bwana? Basi hapo Dubem akaondoka zake. Leo hii hapa Ani ana mazoea na Dubem. Basi anakuja kupiga mastori hapa nini. Dubem akamwambia wewe sikiliza, nataka nikufundishe kupika maana nimesikia umesomea hotel management. Bidada akasema ndio nimesomea hotel management. Basi wakawa wanapiga mastori, yani ndio kila siku kwa sasa ndio amekuwa rafiki wa Dubem huyu bidada. Basi huyu bidada ana noma hata kama ni mtoto wa kishua. Basi leo hii hapa basi unaambiwa kwamba baba anawakuta anazungumza na mtoto wake. Afu Dubem, hakikisha unakuja tufanye project, maana nilipenda sana project ya usiku, sawa? Basi leo kweli Dubem anakuja zake hapa chumbani kwa mzee na wanaanza project mpya. Huyu mshikaji anajihusisha na masuala ya ujenzi, yani kuchora ramani za nyumba, na huyu mzee na yeye ni engineering. Basi wanaletewa hapa chakula nini, juisi. Unaambiwa kwamba akili inayotumika hapa ni akili kubwa sana ile kinoma noma. Baada ya hapo Ani anakuja kugundua kwamba kumbe mshikaji ni msomi tu mzuri yani. Sasa wewe anafanya kazi, pengine wakazani labda huenda kazi amekosa. Basi yeye anakuja kumwambia hapa Mwanaicha kwamba oya mzee, zile kazi huwezi amini anafanyiwa na Dubem. Basi Mwanaicha anacheka ile kinoma, akasema haiwezekani bwana, huku nako kazi imeisha. Na mzee anamwambia anashukuru sana isee, yani kwa kweli Mungu akubariki mtoto wangu, ujue mimi sikujua kama wewe umesomea maswala. Mshikaji akadai kwamba yeye amesomea na yuko vizuri vibaya sana. Basi huyu mzee akamwambia nitakuongezea mshahara wiki hii. Basi jamaa akasema haina haja ya mshahara wala sitaki mshahara. Leo tena usu mwamba katimba tena mwamba Simbilis. Hey, we Simbilis, nini kimekuleta tena? Uchoki tu. Yaani mimi nakubutua, nafanya chochote kile. Simbilis akataka kumdaka mkono wale washwa kibao. Dubem naye anaenda kanaswa kibao. Mlinzi anashtuka. Wai jamani, basi wote wamepigwa kwa majonzi na Mwanaicha. Haya bwana, leo mzee anapewa taarifa kwamba yani mtoto wako hayuko poa kabisa, anapiga wanaume, amempiga Dubem eti kwa sababu ya mwanaume wake. Dube amempiga nani? Sasa sikiliza. Amempiga yeye, amempiga yani sio sawa, kampiga kofi la huku la huku. Yaani hata ajali huyo mtoto wako kwamba mtoto wa kiume. Basi leo ameitwa Mwanaicha na mzee akamwambia sikiliza, umenipigia Dubem. Ndio nimempiga. Akawashwa kibao. Mzee akamwambia sikiliza, umekosa nidhamu eti kwa sababu mimi na pesa. Sasa sikiliza, ngoja nimwite Dubem. Dubem. Dubem anakuja hapo. Dubem anakimbia. Sasa Dubem inakuja kusaidika ni mtoto wa mzee. Mzee anauliza vipi, unamfahamu huyu mtoto? He, mzee akasema ndio namfahamu, huyu ni mtoto wangu. Basi mshikaji akasema da, ndio ni baba yangu. Basi huyu mzee chifu Emeka akasema da, huyu ndio mfanyakazi wangu niliokuwa nakwambia jamani. Huyu amesomea hotel management. Jamani, amombe msamaha, naomba nisamee kaka, kaka mkubwa nisamee. Oh, sasa sikiliza, badilisha hizo nguo tukutane nyumbani, sawa? Dubem akakataa akasema kwa nini, mbona anakalaka? Mimi ndo baba yako, twende hivi. Basi mshikaji kuzake jikoni, huyu mtoto wa kike Ani akagundua kwamba mshikaji ni kwamba ni msomi afu kwao ni watoto wa kishua. Basi akawa anahitaji penzi hapa. Akaendelea kujibembelezea hapa. Ujue bwana, dharau mbaya unaambiwa. Basi hapa akawa anamwambia ujue Dubem, yani tangia siku kwanza nimekuona, ujue nimezimika na wewe. Dubem akasema unazungumza nini bwana, sio poa eh. Basi unaambiwa kwamba anakuja kuzungumza na Mwanaicha kwamba yeye anampenda Dubem. Lakini Mwanaicha na yeye akawa kama vile anampenda Dubem. Akamwambia nenda kuzungumza naye. Oya. Leo hii Dubem anawaga, anamwambia mimi napata msosi mara ya mwisho, kesho narudi zangu kazini. Basi leo hii hapa kweli asubuhi mshikaji anamwaga mlinzi. Mlinzi aamini Uncle John anasema, "Yaani ndio wewe ulikuwa unavaa yale manguo unaingia ndani unapika." Ah bwana, ndio mimi mwenyewe. Haya, baada ya muda kidogo anamwaga huyu bidada na Mwananchi alitaka kumsindikiza lakini mshikaji akagoma. Oya, noma sana mzee baba. Hao wawili wameanza kugombaniana penzi la mshikaji na huku anakuja kugombana. Afu sikiliza, ina maana wewe unampenda sana Dubem? Ah, mimi sio kana nampenda. Basi wakana gombana hapo. Upande wa pili huku Dubem yuko na mzazi wake ambaye ndo Chifu Odugwa. Basi Chifu Odugwa akamwambia sikiliza, inatakiwa tupambane na maisha kwanza kwa sasa. Basi mshikaji anaondoka zake na huwezi kuamini. Mshikaji leo hapa ametembelewa na huu dada huyu hapa. Basi mshikaji ikabidi tu apande juu huko. Sasa ameambiwa kwamba unaitwa na mzee. Mzee kuna programs zilikuwa zimegoma. Mzee akauliza akasema samahani kwa kusumbua. Basi nimepata taarifa kwamba wewe kumbe umesomea kila kitu. Basi ni hivyo. Mshikaji akasema basi mimi nimekuja kuaga kwa sababu nitatoka kidogo kusafiri. Kweli bwana, leo mshikaji anatoka kidogo kwenda kwenye biashara za Marekani huko, kwa atakaa kama wiki mbili. Na mzee akamsisitiza kwamba hizo wiki mbili ahakikishe anafanya vizuri, asije akawa anawaza mambo ya kufanya tena hotelini kwa sababu tayari yeye anasimamia kampuni. Kweli bwana, baada ya wiki moja hivi kupita, bahati nzuri program zikaenda sawa, akaweza kurudi. Na leo hii hapa akawa anatembelewa na wadada. Sasa ndio nani nao tembelea? Basi unaambiwa kwamba wana ndugu walishaanza kumkubali huyu mwamba. Wao unaambiwa pesa ndio kila kitu. Kama Mwanaicha kanajifaka kama mtoa kufahamu mapenzi. Mwanaicha anakasubiri huko. Mwanaicha anafika tu anawashwa kofi. Wewe unanipiga mdogo wangu eti. Basi wakati wanapigana Uncle John akawa anashuhudia tu makalio pale. Baada ya muda kidogo kupita, mzee anauliza, hivi nyinyi nini ambacho kinafanya mnagombana? Kwa hiyo mnagombana kwa sababu ya Dubem? Kwa nini lakini mnafanya hivyo? Niambieni. Hapana chifu. Sisi hatugombani. Mgombane nini? Wewe umepigana na mdogo wako huyo. Tena sitaki mpigane. Huku nako mzee anakuja kumuuliza, vipi mpango wa kuoa mwanangu? Naona muda unaenda tu afu hujainipatiaga hata mtu ambaye utanitambulisha. Nitambulishe basi. Jamaa akasema mzee, subiri suni tu nitakutambulisha. Leo hii hapa Mwanaicha anakuja kumwomba msamaha mshikaji, na Mwanaicha anagundua kwamba huyu mshikaji anampenda sana mdogo wake Ani. Basi anamwambia twenzao au unasemaje? Basi ndio hivyo wanaondoka zao mpaka nyumbani kwa kina Mwanaicha. Sasa Ani alivyoona tu anataka kuondoka.
Mwanaicha akamuita, njoo hapa mdogo wangu, wasikiliza. Huyu mshikaji ni kwamba nakupenda pia, naomba nisamee. Mshikaji naye akasema, ani nakupenda sana, yani toka zamani. Ujue wewe ndo ulinipokea kipindi hata hujajua kama mimi tajiri. Basi hawa wanakumbatiana, na wakati wanakumbatiana hapa basi unaambiwa kwamba kwa nyuma kuna huyu mzee ambaye sasa anagundua kwamba watoto wanapendana na tayari katoto kamoja kamepata mchumba. Oya. Harusi itakuwa wiki ijayo mzee baba. Basi Dubemu ametuma ripoti kwamba amenialika mzee baba, kadi ya mwaliko. Oya, DJ Panado nimealikwa Nigeria. Bado nauli tu imenifelia kama shilingi 15,000 hivi wazee. Basi tutume kupitia namba yangu ya WhatsApp. Tuma hata 2000. Wote mkituma watu 10 basi nauli nitaipata kwa namba hii hapa 0754211152. Oya, Terastuli wako ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Call me, I know me. Naitwa DJ Panado, Zera kutuliza maumivu. Tukutane next time. Till again. Ciao.